Mimi kwa majina naitwa Peter Mole. Yes, ni mzaliwa wa Mjanaheri, nimekuwa Mjanaheri, nimechezea Beachbay, nimeretire nikiwa Beachbay.
Unazungumziaje mechi ya leo?
Mechi ya leo haikuwa mbaya. Ona tumecheza teams against timu ambayo inatoka Malindi ambayo iko karibu na Magarini hapo. So kuna players wa hii side ya Furunzi na wajua, na kuna players baadhi wa timu yangu wanajulikana. So game ilikuwa tu 50-50, tumevutana hivyo vizuri.
Na kwanza nimesikia kwenye team talk yako baada ya mechi umewambia jamaa hakuna off. Pengine kwa nini hakuna off leo kesho kwa timu hii ya Beachbay?
I didn't expect such results. Ona players wangu wameanza wakiwa down, lakini sasa mchezo ulivyokuwa waendelea hivyo kukua, wamekuwa nao kimchezo, wameenda hivyo na tumeamka tukapiga hiyo bao na tulikuwa kuna uwezo wa kushinda hata hiyo game, but time ilikuwa imeisha. Kuhusiana na players kuambia wengi hakuna off, kulikuwa kuna ma players ambao wako off and on and off kwa team training, so ni kidogo ambao walikuwa na training nao kwa sababu ambazo siwezi mimi kuziepuka, kwa sababu wengine ni ma students, sasa hii shule zimefunguliwa, wanaingia pale late, halafu wengine wako makazi, wengine lazima ni watoe mbali. Hii timu kiufa, yani kile kupesa kufadhili, yani hatuna ufadhili. That's why unakuwa unapata ugumu wa kupata players week in week out, hiyo squad full. That's why nikaambia discipline, waingie mazoezi ni wapate kesho. No, no, hakuna kupumzika, tuingie mazoezi kesho, tuangalie next game. Hii ishapita hii.
Na coaches, kuna mechi ambayo mlikuwa mnapaswa kucheza dhidi ya Omax kule Mombasa, na hii mechi ilifika kitu kama saa 8, mechi ni saa 9, lakini kitu kama saa 8 kasoro hivi mlikuwa bado mko Malindi. Pengine shida ilikuwa gani?
Si Omax, sorry. Is Kishada.
Naam, Kishada, Kishada, yes.
Kishada, ni Kishada. Ni kama nilivyotangulia, hii timu hatuna udhamini, hatujafadhiliwa. Ni hii timu ambayo imebebwa na you perform then fans wana fund, tunaokota okota mitaani hivyo, kuanzia hiyo Monday wakitrain hivyo, tunaokota okota kwa mafans. Tuko na fan base yetu WhatsApp group ambao tunawapa habari kuwa tunasafiri, tunasafiri. Sasa ugumu ulikuwa especially hii January wakati shule zinafunguliwa, most of the fans wetu wajua kuna hiyo shida, ugumu wa kazi, pesa, nini nini. Sasa zile pesa hatukuwa tumepata hizo pesa mapema za usafiri, so tumeng'ang'ana, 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 alafu kulikuwa kuna watu ambao walituahidi kuwa watatoa pesa, by then wakatufungia simu. Sasa tumeng'ang'ana hapa, tumepata hapa, tukijua pale tunapata pesa, usafiri uende na mapema, then all of a sudden tukawakosa. Sasa imefika saa 5:30 hatujapata usafiri. Usafiri wenye uko hapo ni wa Nissan. So ukiangalia Nissan yenyewe inabeba 14 na niko na 23 players na officials hapo. Sasa tukaanza safari hiyo saa 6 tukielekea Joho Girls. Sasa uangalie hiyo distance kwanza. Players walirauka pale wakijua kunapiga breakfast, hakukuwa na pesa ya breakfast, hatuja kula lunch, tukabanana hivyo hivyo, tumecongest kwa hiyo Nissan, wengine wamepakatana. Sasa ile fatigue ya kutembea hapa mpaka Joho Ground, tukifika pale saa 9 ilikuwa ishaingia. Halafu pre-match hatujafanya, tulifanyiwa tu ile second half, but tukaambiwa tuingie, players hawajakula, hatuna maji, tumechoka, fatigue, tukaingia pale. Sasa kale ka energy kidogo tulikuwa nako tukatangulia kuwafunga, by then wakatuleta sasa hiyo njaa nini fatigue hivyo. Si nilikuwa na Paps Mkare alinambia, nilimwambia I was expecting like 10 kuendelea goals hivyo, but hata nilipigwa sita, sikushangaa. Hiyo game ilienda tu hivyo, ni usafiri, udhamini wa timu, hatuna ufadhili wa timu. So na si mafans wa Fan base ya Beachbay na hata wale vipenzi wa soka Mjanaheri nzima na hata Magarini nzima, watu angalie hii timu inaweza enda mbali sana. Hata viongozi, tuko na kiongozi mmoja ambaye yeye tuko ubavu na nyama, tukimhitaji yuko, tukimhitaji yuko, lakini peke yake haezi angalia hii timu peke yake. Tuko na teams nyingi ambazo anafaa angalie, so wajitokeze wasupport hii team. Is the only team Beachbay, the only team ambayo inacheza Division 2 Magarini sub county nzima. So watu angalie, wafadhili hawa vijana wako na uwezo hata kukanyaga Division 1, but ile consistency ya off and on, off and on na players nini nini ndio inafanya hizo mambo zote hizo.
Asante sana coaches. Bila shaka mechi ijayo utakuwa nyumbani na kama sijakosea utakuwa unacheza na DPC kutoka Lamu.
Tips. Yes.
Pengine kwa yule shabiki pale nje unamsihi nini ama unamwahidi atarajie kitu gani?
Wasapoti tu timu, wasapoti tu timu. Itakuwa one of the best games ambao ever fans hajaiona. So wajitokeze. Hii wiki nilikuwa na team talk players, tumeongea hapa zile strategies ambazo nitaanza kuweka from Monday kesho, then wakuje tu kwa wingi Mjanaheri ground pale primary, then wata expect game ambao hawajaiona, a very entertaining game, na game itakuwa na mabao, cause mimi nimewaahidi players, mimi nita give it all my effort. Nitajaribu kuangalia system Deep Sea, nawajua, nilienda nilicheza Lamu, nilicheza Brighters, na ile boli yao wenye wanacheza najua, tactics ambazo wanacheza nazijua, nishaiona wakicheza na kuna timu walicheza nao hapa hapa Yanga ya, nikuja nikaona game yao, niko na players wangu pia wako Lamu, key players ambao walienda walipata udhamini wakaenda kikazi, wananambia, so najua vile nita approach Deep Sea.
Foronzi, Foronzi, Yanga, Yanga ya.
So fans wajitokeze kwa wingi sana, waje wa expect entertaining football. Yes,
Shukrani sana coaches na kutakia kila laheri kwenye mechi zako za alafu.
asante sana.